Imekuja katika fikra za wengi, labda mtu kuokoka ni kuokoka kutokana na balaa au mitihani iliyopo au kifo. Waweza kusikia mtu asema mwaka jana, subhanallah, ulikuwa mwaka mgumu kweli. Wengine huutukana mwaka, na Mtume asema la tasubbu dahr fa inna Allaha huwa dahr, musitukane wakati zama. Hufai kuutukana mwaka ukasema ulikuwa mwaka mbaya sana. Fa inna Allaha huwa dahr, kwa sababu mwaka unaletwa na Allah. Ukiutukana mwaka umemtukana Allah tabaraka wa taala. Lakini wengi hupikia akasema hivyo kwamba alhamdulillah, tushukuru sisi tumeokoka, akikusudia kwamba kule kwamba labda wengi wamekufa, yeye hakufa, ameokoka. Naam, kwa fikra yako hiyo, lakini uhakika wa mambo ni uelewe kwamba kuokoka kwa mwanadamu ni pale atakapoivuka sirati mustaqim. Na ndiyo kila tunapoomba, kila tunapomwabudu Allah, ibada tukufu ya Allah ni swala, na unakariri katika kila nguzo katika swala yako ukimwambia Allah ihdina siratal mustaqim. Mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aonekana yuwalia anapokwenda kuzika, akiliona kaburi mwenzake anavyowekwa ayualia mpaka mara nyingine yuazimia. Aulizwa, vipi wewe, mbona kilio chako ni kingi wakati ukiliona kaburi? Na wewe huwa msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuzungumzia kiyama, akauzungumza moto, akazungumza janna huli, lakini ukiliona kaburi ukalia sana. Akasema awwalu manzilin min manazili akhirah, awwalu manzilin min manazili al-akhirah, kwa sababu kaburi ndiyo steji ya kwanza ya akhira. Lazima nishtuke, lazima nihuzunike, kwa sababu nikifaulu hapo mbeleni ni salama, lakini usipofaulu hapo hakuna kheri huko mbele. Alqabru rawdatun min riyadil janna am hufratun min hufari niran. Kwa hivyo fikra za watu ni tofauti. Kuna mtu anapookoka kwenye kifo husherehekea akasema mimi, na pengine akajiona yeye ni walii amenusurika na kifo. Katika taarifa vitu ambavyo vya kujipumbaza nafsi, kuna bwana mmoja walisafiri baharini, kile chombo chao, ile jahazi lao likazama, na huyu bwana alikuwa na kiumbile, ana ulemavu fulani, lakini watu wengi walokuwa wazima na afya zao vijana wakafa maji. Yeye Allah akamnusuru, akapatikana kwenye upwe wa bahari huko salama. Sasa siku moja wamefika mahali kuna sherehe abdun nikah, wamekaa, akaja mwenzake. Alipokuja yule mwenzake akampa mkono, inuka, mimi mkubwa wako bwana. Akamwambia, wewe usichezee hapa, hakuna mambo kubwa, mimi ni mtu mwingine, mimi nimezama baharini hivi unavyoniona, wale vijana wote wakafa, mimi na vilema vangu ndio niliokoka, mimi si mtu mdogo. Lakini ule bwana, tunavyosema kila mmoja ana muono wake, akamwambia subhanallah, anta min shirari nas, we katika wale ndiye mtu muovu zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kufa maji ni shahidi. Sasa wewe kwa kuwa ni muovu hustahiki kupata shahada, ukaregeshwa huku huku matesoni, wenzako enda janna wale. Kifo hakina alama ya kwamba ukinusurika kifo wewe ndio useme mimi niko sawa. Hapana. Najati kwetu hakuna kuokoka duniani. Wewe madamu uko duniani ni kufanya ya bidii ya kuokoa kesho akhira. Dunia haina kufaulu ila utakapofanya mambo yatakayokufaulisha akhira, kwa sababu Allah tabarak wa taala asema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza, yule atakayetenganishwa na moto wa jahannam akaingizwa janna, huyo ndiye aliyefaulu. Kwa hivyo ina maana Dunia ni juhudi ya kudumu madamu uko duniani.